Na mimi nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa kazi hii ambayo ni kazi ya mfano, ni kazi ambayo tangia dunia iumbwe kuwepo maji maeneo haya hayapo. Kwa hiyo tunaona utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi inaendelea vizuri kufanya kazi nzuri kama hivi. Sababu ukiangalia katika kijiji hiki miradi ya maendeleo ni michache. Hapa tulipo tayari tumeshaanza na maji ambayo maji ni tayari, na tayari kwenye baraza juzi ni mwezi wa 9 na wenyewe watakuwa wanasambaza umeme ili nguzo ziendelee ili umeme uende vizuri. Nyingine kwenye baraza juzi lililopita kuna milioni 50 kwa ajili ya zahanati ambayo ulitoa ahadi siku ile Mheshimiwa DC ya mifuko 100 pale inaendelea, na hiyo tayari halmashauri ya wilaya Simanjiro imeshaingiza kwenye akaunti ya kijiji milioni 50 kwa ajili ya kuendelea na hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunakoelekea tunafanya katika wilaya ya Chama cha Mapinduzi, katika ahadi tulizotekeleza zinaendelea kuisha kwenye mwaka huu, inaweza ikabaki tu barabara, sababu mheshimiwa mbunge siku ile amesema tutasawazisha ile kisahani pale ambayo inarudisha matrekta rivers, amesema anatoa hiyo rivers ambayo matrekta yanarudi majina. Kwa hiyo nafikiri kwa kijiji hiki hawana nyingi za kusema, ni furaha tu, kwa sababu ni vitu ambavyo havijawahi fanyika tangia dunia iumbwe, ndio inaanza na Mungu anaibariki na serikali na yenyewe ibariki. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi hiyo ulionipa mheshimiwa, ili tu nionyeshe na mimi furaha yangu kuwaona watu wa Losoito wamewapa punda sasa hivi wako likizo na wenyewe kutokana na sababu nilikuwa naenda kuchukua maji.
Raeli Julius Laizer, mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji kambi ya Chokaa, kijiji cha kambi ya Chokaa, kata ya Naisinyai, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Tunafurahia sana kunufaika na maji tuliyoletewa na serikali. Tulikuwa tunateseka kipindi cha mwanzo, na kwenye mapato yetu ya maji tulikuwa tunateseka kipindi cha mara ya kwanza kwa kupata maji mbali, na sasa hivi tunashukuru sana tumenufaika na maji kuja karibu, lakini tulikuwa tunateseka kilomita 3 kufika sehemu yenye maji, na tukifika mtoni tunakuta maji yamechafuka, tunakaa muda mpaka maji yatakate ndio tuweze kuchota. Watoto wetu walikuwa wanateseka kwenda shule kwa ajili ya maji, na sasa hivi maendeleo ya maji sio mabaya kijijini, yameingia kijijini. Nashukuru serikali yetu kwa kutusaidia hilo. Na tunalipisha maji ndio shilingi 50, na vitongoji vingine bado havijafikia maji, bado vinachukua umbali, lakini sio sawa na ile ya mara ya kwanza. Wamepata nafuu kiasi fulani. Tunashukuru serikali yetu ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji tunufaike huku kijijini.
Kwanza nitampa nafasi mwenyekiti wenu wa kijiji, au sio? Aseme kwa niaba yenu yale mambo mazuri ambayo nyinyi mnajihisi. Hebu hiyo furaha yenu atueleze kwanza mwenyekiti wa kijiji.
Mheshimiwa Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya yetu, sisi kubwa la zaidi ni shukrani. Mungu atawabariki sana sana. Hatuna mpya zaidi ya kuwakaribisha tuje tule pilau kwa pamoja.
Na nawakubali kupita kiasi, na huyu ni mmoja wapo. Lakini mimi ningemkubali kwa kazi yake bila nyinyi. Nyinyi ndio mmemchagua.